Asante Bwana Mungu wangu we. Mungu anisaidie. Baba, karibu, karibu watoto wetu, karibu, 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 karibu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Yeah. Safari ya kwenda mbinguni ni safari ya nguvu sana, haiko safari ya rahisi gisi tunaisema tunailalamika. Mungu akubariki Lili Nyota Majina, Mungu akubariki sana. Karibu Teresa, karibu Kika, karibu mtoto wangu Kialo, Kika Kialo, Abigaele, karibu dada Odete, karibu. Mungu awabariki sana, karibu. Tuko na mafundisho mazuri siku ya leo, itasaidia wamama. Na hii mafundisho nilishaka last year, nilifundishaka hiyo last year, lakini Mungu alipenda siku ya leo, wewe mwenyewe uyaisikiaka uisikie siku ya leo. Sijue ni juu ya nini Mungu anapenda leo hii neno tena tuirudirie mara pili. Alipenda hii neno niirudirie mara pili. Mungu akubariki nani Abigail, ubarikiwe sana. Ya karibu watoto wetu, karibu muite batu mushe musikie neno nyeko hapa, haiko ya kwanza kubenye balikuwa bananifata zamani balisha sikia hii maneno, lakini kuko bamupya benye baisikia itakuwa ni mzuri sana. Ndio maana Mungu alipenda siku ya leo irudiliwe mara pili, kwa maana hii neno iko inaangusha batu jehenamu. Hii neno iko inaangusha bamama bengi biko banamkosa Mungu. Haleluya, haleluya. Na Mungu iko na shabaha ya kukamata kuonya batoto yake ile mambo yenye hataki enye iko inatuma leo batoto ya Mungu biko wanaenda jehenamu. Batu biko banakufa, bamama biko banangukia fasi mubaya, bamama biko banakufa bananguka fasi ya mubaya, fasi ya milele, fasi ya kupotea milele na milele. Na ndio maana Mungu alipenda siku ya leo hii neno irudiliwe mara pili, kwa maana ni manyumba zote, ni mafamilia za mingi, ni sie bamama bengi tutaanguka juu ya ile bitu. Juu ya nini tutaanguka kule? Tutaanguka juu ya kitu kidogo tu, kitu kidogo tu ndio kitatupeleka kule. Haleluya. Kitu kidogo tu ndio kitatupeleka jehanamu. Msiwaze ni zambi kubwa, kwa maana tuko tunajivuna, tunasema mie sina zambi tena, mie sina zambi tena, siendake kubumalaya, sifanyake bumalaya tena, sikunywake pombe, siibake, siko mulozi. Tunajipiga kifua, tunasema bile vitu vya mkubwa njo zambi. No, utakuwa hautaiba lakini utaenda jehanamu. Utakuwa hauko mulozi lakini utaenda jehanamu. Utakuwa ukunywake pombe lakini utaenda jehanamu. Utaenda kule, utaenda kupotea milele na milele. Mungu anapenda kutuonya magharibi ya leo. Mungu anapenda kuonya wamama magharibi ya leo. Anasema hivi katika kitabu chake, anasema katika kitabu cha Mathayo, tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo 7 tutasoma kwa jina la Yesu, batoto ya Mungu. Sikia venye Mungu anasema. Sikia gisi Mungu anasema hapa. Mungu awabariki sana. Mungu anataka kuonya wamama. Mungu anawapenda wamama. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda lakini hatujue kama Mungu anatupenda. Maisha tuko tunaishi maisha ya kudharau. Tunadharau kila kitu. Tunadharau kila kitu. Kumbuka na bile venye huko unadharau, dada yangu huko unaniangalia pale, mama yangu huko unaniangalia pale, kila kenye huko unadharau kile kitakupeleka umilele wako, utaregrete maisha yako mazima. Hapana kuneglige maisha yako, hapana kudharau kitu kenye kitaingia ndani ya maisha yako. Haleluya. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani, asante kimbilio langu, asante jemadari wangu. Karibu, karibu Bwana, onekana mahali hapa Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana. Mpaka niko nakosa na kwenye niko naenda. Tutasoma kitabu cha Mathayo. Soma, kamata kitabu cha Mathayo, kamata Bible yako. I don't know where I'm. Sijui hata kwenye niko naenda. Precious Mungu wangu wewe. Precious, unataka nini kwangu? Takupiga saa hii.
Sorry.
Yeah, I'll beat you. Unacheka. Hii Mungu wangu, amshangale. Mathayo 7. Mathayo 7. Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wa 13. Mathayo 7 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ingieni kwa kupita mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiayo kwa mlango huo. Bali mlango mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Haleluya, asante Bwana. Anasema waionao ni wachache. Anasema tufanye nini? Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Dada yangu, dada yangu, magharibi ya leo, magharibi ya leo, dada yangu, magharibi ya leo nataka kukuuliza, unasikia gisi banasema hapa, ingia katika mulango mwembamba. Kuna mulango huko munene, kuko mulango aseme, anasema Mungu ndio anatuambia, aseme ingieni kwa kupitia mulango mwembamba. Anatuambia hatufichike kitu, anasema tupitie ule mulango mwembamba. Lakini bamama, bamama munapenda mulango pana, munapenda mulango pana, munapenda mulango upana. Anasema na hiyo mulango pana inaenda kwenye batu wanaenda kupotea milele na milele, milele na milele. Anasema ndio anatuambia, anatuchagulia hata kama hana alitupatia mamlaka ya kujichagulia. Kumbuka Mungu alitupatia mamlaka ya kujichagulia kwenye tutaenda. Alitupatia mamlaka, kila mtu na choice yake, kila mtu achagule njia yenye anapenda, kila mtu achagule njia yenye anapenda. Ndio maana kama tunatoa mafundisho hapa, hatutoe mafundisho tunaoblige mtu. Tunasema tu ikuwe sa vile témoignage, kwa maana hautasema ukusikiaka, hautasema ukusikiaka. Ndio maana tunatosha sema témoignage, lakini uko na mamlaka ya kuchagula njia unataka. Hakuna mtu mwenye atakuchagulia njia unapenda, lakini Mungu jua anatupenda, Mungu jua anatupenda, jua anatupenda, juu Mungu anatupenda. Anasema ninawasihi watoto wangu, niliwanunua kwa bei kali, nimewanunua kwa samani, nilimwanga damu yangu, na wasihi watoto wangu mpite katika njia nyembamba. Hakutufichika. Hakuna mwalimu anapatiaka batoto examen mu masomo hayabaonesha jibu. Kumbuka mbele ya examen tunapitaka kwanza ma exercice. Exercice banabaonesha na majibu yote, kisha examen inakuya. Sa examen ikikuya sasa, weye peke ndio utachagula kwenye unataka, utatia jibu yenye unataka. Sema interrogation inakuya, utatafuta we peke njia enye utachagula, we peke jibu enye utatia. Haleluya! Utachagula we peke njia yenye utatia jibu yenye utaweka. Ndio maana tuko tunasema ba mama, ba mama, ba mama. Unasikia gisi anasema, aseme, anasema nini hapa? Ngoja niparudie kidogo. Ase bali mulango mwembamba, ase bali mulango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Asema inasonga lakini naenda uzimani, na hao waionao ni wadogo. Aseme benye waliona ile njia ile ni wadogo sana. Dada, asubuhi ya leo, magharibi ya leo, jikaze kutembea maisha yako ndani ya mulango mwembamba. Kama unataka kutembea ndani ya mulango mpana, kama unataka kuishi maisha yako ya mulango ya batu yote, batu yote banasema tufanye hivi na unafanya hivi, iko choice yako. Ingia kwenye unataka, ingia kwenye unataka, kwa maana saa inaisha. Utataka kuenda mwa ile njia sasa nyembamba, haitawezekana tena, itakuwa ishakuwa too late kwako, itakuwa ishakuwa too late kwako. Ulishapotea, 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 hakuna tena kurudia nyuma, hakuna tena. Iyi njo muda, iyi njo muda hii ya kupitia katika njia nyembamba. Mama yangu, kaka yangu, unaniangalia saa hii, eske angalia maisha yako, uko katika njia nyembamba au uko mwa ile njia pana? Jiangalie juu we peke. Mi nikikwambia utasema don't judge me. Mie nikikwambia pale uko mumulango fulani, utasema mama, don't judge me, don't judge me, don't judge me, don't judge me, njo utasema. Lakini weye peke jiangalie, eske niko natembelea njia nyembamba? Lakini batu muna zarau. Titre yangu nilisema pale, zarau tu, zarau. Sa utaanguka kule, Sa utakuwa mwa ile shimo, sa utakuwa mwa ile shimo ya milele na milele, utasema sikukuwa najua kama ifasi inakuwaka, sikukuwa najua kama ifasi inakuwaka. Ningelijua kama ifasi inakuwaka, singeendea hii njia, singeenda mwa hii njia, ningemtumikia Mungu wangu, ningemtumikia Mungu wangu, ningekubali kuchekewa, ningekubali kutukaniwa, ningekubali madharau, ningekubali watu waniite majina. Sikukuwa najua kama hii ifasi inakuwaka, nilikuwa nawaza wanasemaka bongo. Ile siku utasema nilikuwa nawaza wanasemaka bongo. Ile siku utasema nilikuwa nawaza wanasemaka ni mahistoire, kumbe ni kweli. Kumbe ifasi Mungu aliumbaka, kumbe ifasi iko, nilikuwa nawaza ni story. Utashangala, utajikuta ile fasi itakwisha kwa too late. Ni muda wa kutembea katika njia nyembamba. Dada, jiangalia, hakuna mwenye atakuangalia. Hakuna mwenye atakuangalia sahi. Nani atakuangalia? We peke jiangalie, eske niko mwa hii njia yenye barasema? Eske niko mwa hii njia nyembamba au niko njia pana? Hapana kudharau kitu mu maisha yako. Munasema Mama Liliane, nitamtumikia Mungu kwa gharama yoyote ile. Nishakubali. Bengi banakimbia kutukaniwa. Bengi banakimbia mazarau. Kuko batu bapendaki bazaraulike. Batu bote biko hivi. Kila mtu iko hivi. Kila mtu aseme mie njo mie, kila mtu mie njo mie, kila maki. Hakuna mwenye anakubali kushuka, hakuna mwenye anakubali kutukaniwa, hakuna mwenye anakubali kuacha kila kitu juu ya Yesu. Lakini kumbuka Mwokozi wako hakujitetea, aliacha kila kitu juu yako. Lakini wewe unakataa, wewe mtu moya bure, mtu moya bure. Wewe uko sawa vile hewa, ndio kisi Biblia inasema, ase uko sawa vile mvuke, uko sawa mvuke, chungu inakuwaka, unaitia chungu kumoto, unaifunika, sasa inatokota, ukifunula ile mfuniko inakuwaka, unaona ile hewa ya moto inapitaka, ile hewa inapita. Njoo wewe mwanadamu, njoo mie mwanadamu, uko hewa, lakini unakuwa hivi, unajivuna. Why? Why unajivuna? Yesu aliacha kiti cha enzi, mfalme wa wafalme, aliacha mbingu akakuja kuvala mwili juu yako na juu yangu, akakubali kuacha yote, akakubali kudharauliwa. Lakini wewe uko unajiona hivi na uko bure na uko kitu, uko hewa, uko saliua, asubuhi inachanua, magharibi inanyauka. Lakini kiburi cha uzima, mutaregrete, tutaregrete kama tutapenda kumtafuta Mungu, kama tutapenda kupitia mwele njia nyembamba. Dada, jiangalie, jikubali. Dada anasema kila wowote ule mwenye atakubali kutukaniwa juu yangu na apige mikono, mwenye atazarauliwa juu yangu na apige mikono, mwenye atatukaniwa atapangiwa majina juu yangu na apige mikono, kwa maana taji ya uzima inamchunga, kwa maana taji ya uzima inamchunga. Hey. Kama Mungu akutokoa kwa bure, hakutakuwa mbingu ya bure. Kama hautatumikia mbingu, kama hautaitumikia, hautaiona, hautaiona mbingu, hautaiona mbingu, kwa maana ye peke Mwokozi aliitumikia. Alitumika juu mimi nikuwe na wokovu, alitumika juu leo mimi nisimame hapa. Mama Liliane, sikukuwa na stahili, sikukuwa na stahili. Mimi nilikuwa mama mubaya sana, sikukuwa na stahili, nilikuwa mama mubaya sana, lakini baba, lakini kwa bei yenye alilipa, dada, mpaka utalipa bei. Kama ulipe bei hautaona mbingu. Ilifo ulipe bei. Juu Mwokozi naye alilipa bei juu mie nikuwe hapa. Juu ya nini? Alikuwa na uwezo. Mungu alikuwa na uwezo. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema mie watoto yangu ale muingie, mie njo kingi. Na kweli ye njo kingi, iko na nguvu, iko na kila kitu, iko na mamlaka. Angetuambia tu ale muingie tu, watoto yangu muingie. Nani atamkataza? Nani? Nani iko yule ya Mungu? Hakuna. Lakini alifanya nini? Alifanya nini? Alikubali kushuka, alikubali kulipa bei. Kisha unataka unasema utapata mbingu ya bure. Tutaingia kwa neema. Nani alikwambia? Nani alikwambia utaingia kwa neema? Jamais. Tumika. Tumika. Kama Yesu alilipa bei, utalipa bei. Alisema yote niliyopitia mutayapitia, yote niliyoyaona mutayaona, bali nizarau watabazarau, bali nitukana watakutukana, kila kitu. Lakini huku unakimbia, unakwepa basi kutukane, unakwepa basi kutukane, unajipakala mafuta, unakwepa, unajifanya safi na iko weye uko Mkristo. Ukifika fasi unajifanya safi na uko Mkristo, kubeba Bible unaanza sikia ya kubeba Bible, basi niambie niko murokore, basi niambie mimi naokoka. Huku unakwepa, unakwepa matusi. Haleluya, utakwepa matusi, lakini jehenamu hautaikwepa. Haleluya, asante Bwana, asante mfalme wa amani.
Unakwepa matusi, lakini jehenamu hautaikwepa ile, ila waikimbi yake. Upende usipopenda, utaingia kule. Kama uko unaendelea, hautapenda kujirudia amo. Mungu awabariki sana. Jikaze kupitia njia nyembamba, mama yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu. Kubali, kubali. Lakini muko munawaza aseme tutaingia tu, jamais. Serebuka, kula nyama, vala bazee, tembelea gari ya mzuri, jenga manyumba, kuwa tajiri, sabia madolari gisi unataka. Mais kuko fasi na kuchunga. Kuna fasi wanakuandalia, fasi yenye utaregretter milele na milele. Ndio maana tujikaze, tutembele katika njia nyembamba, tumtumikie Mungu, tuko serious. Batu balisha kamata wokovu sa vile kalanga. Batu balisha kamata wokovu sa vile kalanga. Okovu ni vitu vya bure sana. Ushasikia mtu anakwambia, "Mie siombake tena. Sina muda, niko naenda kukazi. Hii kazi yetu tu, bana tuoblige tutumike Sunday, tutumike Monday to Sunday. Hii kazi yetu hii inatuoblige hii. Hii makazi, hii makampani hii. Ndio maana siku yake yangu na hata na muda tena wa kuomba." Hey, utapata muda. Muda inakuya, muda inakuya, muda inakuya, muda inakuya, hatuna tena muda. Aseme siku inakuya. Leo kunasema sina muda wa kuomba, sienda. Dada, huku naenda kukanisa, aseme ya mimi nakuwa na miezi 3 siingie mukanisa, sina muda kufula manguo ya batoto, kutengenezea papa kila kitu, kazi na kungoya, kazi na kampani na kungoya, kupigia batoto, kutengeneza vitu ya batoto, sina muda, nakieka nishachoka, nafika tu mimi nalala tu, sina sisi gisi ya kuomba hakuna mwae, gisi ya kuya kukanisa majukumu inapita. Dada, unajipatia maexcuse. Aseme ile siku hakuna kujitetea, hautajitetea ile siku, hauna vya kujitetea. Leo kunajitetea mbele ya watu, unajitetea mbele ya watumishi ya Mungu. Batu wanakwambia kuya kumaombi, unajitetea. Kuya tuende kuomba, unajitetea, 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 unasema hauna muda juu ya kazi. Yo, njo maana kweli alisema neema haiko ya batu yote. Ni kweli, ni kweli. Kwa maana nilisoma neno la Mungu, akasema hivi, kuko batu balianzaka kukosa bangali mutumbu za bamama yabo. Aseme achana na bale. Biblia inasema hapa, sikuandika ile vesi, lakini nitajikaza usiku ya leo, nitasoma Biblia mpaka nipate ile vesi, niandike pale, kesho nitawapatia hayo. Anasema achana nao, bale walianza kuniasi mie Mungu tangu mumatumbu za bamama yabo. Pengine ni weye ulianza kumwasi Mungu. Njo maana tunasema hamusikie. Njo maana mafundisho yenye tuko tunafundisha hapa, mafundisho yenye Mama Lilian iko nafundisha hapa, haiko mafundisho ya kila mtu. Haiko mafundisho ya kila mtu. Ni mafundisho ya wachaguliwa. Ni mafundisho ya benye balikubali, wakisikia neno la Mungu wanatetemeka. Bakisikia neno la Mungu wanatetemeka. Bakisikia neno la Mungu wanaipokea na furaha. Hawachukie kurudiwa, hawachukiwe kukemewa. Ukiona unakemea mtu anaanza kusemasema maneno, ule ujue kama alianza kufanya mazambi yake tangu mtumbu ya mama yake. Ana ye njo mwenye kumwele Bible, ye njo anaandikiwa. Unakatala kuonywa, bakikuonya acha hiki, unaona batu ni ba crazy. Acha hiki, unaona batu ni ba crazy. Acha hiki, haupendi. Ukiona mtu biko wanamuonya, anatia masikio nguvu. Ukiona mtu anaonyewa, hapendi, anachukia ule mtu, ule mtu alishajijudge yeye peke. Na njo utasikia bale watu njo wanakiaka, "Don't judge me, tunachoka." Sa vile kuko dada umoya, nakusikilia buluma we dada, unisikilize kwenye uko. Unisikilize kwenye uko dada. Huku nasikia mahubiri, anakomenti pale, anasema hivi, aseme tulishachoka na mahubiri. Hey, hey, hey! Dada, mama mzima, mwanamke, juu ya kupenda makeup, juu ya kupenda pantalo, juu ya kupenda mambo ya nje ya dunia, anasema mtuache, tulishachoka na mahubiri yenu, mahubiri ya kila siku, mahubiri ya kila siku. Dada, se tulishachoka. Dada, kuko fasi kwenye utaenda, nakwambia saa hii, kama hautatubu, kama hautaretirer parole yako yenye kunasema se unachoka na mahubiri, nakwambia kuko fasi kwenye hautapata congé, hautapata vacation, hautasema unachoka, ni milele na milele. Kuko kwenye utaenda kupumuzikia, kuko fasi na kuchunga, utaenda pumuzikia kule. Kisha iko anaandika pale, aseme, oh, mie tulishachoka, tulishachoka na mafundisho bwana, watuache, mafundisho inakuwa mingi. Ha, utaitafuta. Utaitafuta siku moya. Aseme atatafuta neno. Napenda ule kama ni kaka yake, kama ule Mwaitega aliimbaka mwimbo moya. Aseme utaitafuta neno, hautaiona tena. Leo wanahubiri watumishi ya Mungu, unatoa kinywa, unasema se tunachoka. Dada, choka mzuri, kuko kwenye unataka enda pumzika.
Achana na mahubiri, achana na mafundisho, utapumuzika. Kuko fasi ya kupumuzikia, kuko fasi kwenye unataka enda pumuzika. Mama mzima anaandika pale, banduku yangu, banduku, hata mko munasema ule ni mtu gani ule? Maana ujue kama ule njo ule mwenye baliandika katika kitabu cha Mezali, banasema hivi, aseme kuko batu, kitabu cha Mezali ndabapatia ile verse kesho musikie. Anasema hivi, aseme kuko batu benye baliumbiwa siku ya ubaya. Imagine Mungu anaandika verse, anasema hivi, kuko batu biko mwa hii dunia, tuko tunalala nabo, tunakula nabo, aseme baliumbwa tu juu ya bubaya. Maanake ebo siku ya ile ubaya, siku ya ile machafuko njo siku yabo. Baliumbiwa, hawakuumbiwa juu ya dunia, hawakuumbiwa juu ya mbingu, bali balizaliwa tu, balizaliwa juu ya kufanya mabaya, balizaliwa juu ya siku ya ubaya. Nilisoma ile verse, nilisikia boga sana, nikasema kumbe kuko batu tu benye biko ata ufanya haya bata ukokaka, ata unahubiri haya bata ukokaka, njo bale benye wanasema pale, aseme oh, tunachoka na mahubiri. Dada, kuko fasi kwenye nataka enda pumuzika. Retire parole, mtoto wangu, nakupenda mama yangu, nakupenda rafiki yangu, ni mtoto mwanamke, ninakusikilia huruma pale. Kama unaona unachoka dada, kitu nataka kukushauria, kama unaona unachoka na mafundisho, unachoka na mahubiri, acha mahubiri. We kamata tule mutu ile bale ba mama bote ba papa bote banakuwa banahubiri, ba bloki bote, ba bloki, ba bloki, ubakia kuna amani. Juu ukibakia na amani hautakuwa basikiliza tena. Ukisha ba bloki hautabasikilizaka tena. Lakini uko unafanya zambi mbili. Unatukana kwanza benye biko wanafundisha, unabatukana kwanza, zambi ya kwanza ile. Zambi ya pili unasema unachoka. Unachoka. Mungu anasema kuko fasi kwenye utaenda pumuzikia, fasi yako ya milele na milele, kwenye hautasemaka unachoka, utapumzika. Mwambie Mungu akusamee magharibi ya leo. Retire parole. Neema ingali, milango ya neema ingali wazi. Mungu anatuita sisi bote twende kutubu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunaenda tunaanza mafundisho yetu. Kama unaona upendi kusikia mahubiri ya batu, mafundisho za batu, we bloki tu ule mtu, hautamusikiaka tena. Ukimubloki ni kidogo tu na mubloki tu, basi hautamusikiaka tena. Unabakia kuna amani. Unabakia kuna amani juu wewe alikumbaka siku ya ubaya. Ulianza kufanya zambi tangu mtumbu ya mama yako. Huku unaambia watumishi ya Mungu asema unachoka na mafundisho. Angalia sasa mtu mwenyewe anasema anachoka na mafundisho. Umwangalie chini mpaka yulo. Njoo maana mie nafanyaka hivi, mtu akikomenti pale akiandika mubaya, nafanyaka hivi, nafikaka naingia mu Facebook yake. Namwangalia kwanza gisi iko. Nikishamuona tu, namwambia Mungu mkumbuke hii roho baba, hii roho inapotea. Unaangalia tu juu mtu mwenye aliumbiwa juu ya mbingu, mtu mwenye alisabiliwa mwa ile nombre, mtu mwenye iko ndani ya njia nyembamba, mtu mwenye anatembea njia nyembamba, hauwezi kusikia anasema maneno ya vile. Ni bale batu wenye biko mwa ile njia ya munene, bale biko wanaingia mwa kile kinjia kikubwa kia batu yote, njo biko na mabinywa, biko na mabinywa kusema sema n'importe qui. Haba muogope hata muumba wao. Mungu akusaidie dada yangu, retire parole, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie utubu, Mungu atakusamee. Tunaanza na mafundisho yetu. Naanza na bamama. Bamama, Mungu anabapenda. Mungu anatupenda sie bote, na mimi niko mama. Mtakuwa mnanisamee saa moya kinywa inapote, kinywa inakuwa inaponyoka, naanza sema ba mama, sasa vile mimi siko mama. Na mimi niko mama. Wakati mimi nasema ba mama, na mimi napasha kujitia mjuu, na mimi niko mama, siko mtakatifu, siko saint. Ya, lakini kuko wakati ingine msikuwa mnasikia mubaya, wakati mimi naweza sema ba mama Mungu anapenda hivi, kisha mimi najitoa nataka kujionyesha kama mimi niko mtakatifu. Hapana. Wakati ukisikia mimi nasema vile, unanihurumia tu, nasema tu unanihurumia tu, juu saa ingine kinywa kinaponyoka, nasema tu vile. Mtakuwa mnanisamee. Nilikuwa nataka kusema Mungu anatupenda si ba mama. Sikia neno yenye Mungu anasema hapa. Niko na maneno mbili na niko na ingine habari ya juu ya Amazon. Juu ya Amazon niko na message juu ya Amazon. Amazon kwa batu banakuwa bana oda mabitu. Batu banakuwa bana oda mabitu. Sie bote tuna oda bitu kwa Amazon. Batu nasema surtout batu wenye biko hapa kwa Amerika, batu wenye biko Australia, biko Canada, batu bote biko Amazon iko dunia mzima. Sasa ile Amazon iko dunia mzima, haiko kampani ya muza, ni kampani ya hatari sana, lakini niko na message juu ya ile kampani ya Amazon, na mimi nilikuwa nataka leo batu bote baipati. Mungu akubariki, surtout batu wenye biko hapa kwa Afrika, biko hapa kwa Amerika, batu biko Canada, biko hapa ima Bulaya yote hii. Benye banakuwa banauzia bitu ku Amazon. Niko na message yenu, na mbele ya kufikisha ile message tutasema kwanza hii maneno juu ile Amazon iko hapa.
Iko hapa kumwisho, mimi nataka kuanza hiki ya kwanza. Siwezi kuanzia ya mwisho na hii ya kwanza iko hapa. Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana watoto ya Mungu. Ninawapenda. Msisema sema mama iko anatutombokea, hapana. Nawapenda, njoo maana niko nabakemea na ni juu mko mbali, ningekuwa nakamata na fimbo tu. Ningekuwa karibu yenu kani niko nabazibula zibula na mafimbo kumikono na kumigulu fasi yote. Lakini juu niko mbali njoo maana tu. Ya kumbuka mtu akipenda mtoto wake anamzibula fimbo. Ya, kama mimi nakupenda nitakupiga tu fimbo. Njoo maana nilikuwa nasema hii mafundisho sio ya kila mtu. Sio kila mtu njoo mwenyewe atasikia venye niko nasema abipokee na furaha. No, haiko kila mtu. Mpaka wachaguliwa, mpaka benye biko mwa ile njia nyembamba, benye biko na kiu ya neno la Mungu, benye biko na hamu ya neno la Mungu, benye biko na njala, wanasikia njala, biko natafuta tutatosha wapi neno, tutatosha wapi neno ya uzima, tutatosha wapi maji ya kunywa, tutatosha wapi chakula. Watu biko na njala wanayatafuta chakula. Juu anasemaka hivi, aseme njala inafundisha kula. Mtu akikuwa na njala na yakatafuta chakula. Mtu akikuwa na njala anatafutaka chakula. Mtu akikuwa na njala anajua kisa ataenda kusema bongo juu apate chakula. Kama uko na njala saa hii, kala pale usikie chakula yenye Mungu anakupatia siku ya leo. Eveline Chuma, karibu, Mungu akubariki sana. Jolie Grace, Mungu akubariki sana. Neno ya kwanza yenye mimi naanza nayo ni hii. Ba mama, hapana kuzarau kitu mumaisha yako, utakosa mbingu sawa muza. Haufanyake bumalaya, hauibake, hauko bandi. Ulishaka jiona uko Mkristo, jua ufanyake bila vitu vyote. Jamais. Unaenda mkanisa unasema oh, mie sifanyake vile mazabi vya munene munene, mie siko malaya, mie siko mwizi, sikunyake pombe, siendake mklabu, sifanyake hivi na hivi. Me utakuwa ufanyake vile vitu vyote na utapotea milele. Mwa ile shimo ya milele na kuchunga. Kitu kenye kiko tu hapa. Nataka nikwambie nini enye itakupeleka jehanamu. Kitu kenye kitakupeleka jehanamu, ile kitu yenye kuna zarau ile, kale kenye kuna zarau katakupeleka. Kitu ya kwanza ni hii. Kila mama wote, Mungu anapenda leo mama wasikie neno. Muendelee kushare watoto wetu. Charlotte, ita watu, watu ni wadogo. Jolie, ita watu. Maria, Mungu akubariki sana. Karibu. Karibu dada, karibu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu mwe wote. Muite batu, mushare, mugabule neno la Mungu na Mungu atawabariki. Kitu kia kwanza, bamama bote, bamama bote, bamama bote, bamama bote. Na sitasema bamama bote, juu kuko haiko bamama bote. Me hii ni message ya bamama bote. Bafie bote benye biko banaolewa. Bafie bote biko banaolewa na bafie benye bayaolewa biko kwa manyumba yabo. Wewe fie mwenye ungali kwenu uyaolewa. Wewe mama mwenye uko na bunyumba unaolewa. Na benye bayaolewa juu leo maisha ya uzinifu ni batu bote. Uzinifu wa leo. Busharati yenye iko mwa hii dunia ya leo haiko tena benye banaolewa, haiko kusema hapa ndio walishufunga ndoa. Kitendo kia ndoa kwa hii dunia ya leo, na benye banaolewa, na benye baolewe, na benye bangali bananyonya maziwa ba mama yabo, bote wanafanya kitendo kia ndoa, na benye bangali banabambia fanya hivi, maanake kitendo kia ndoa kilishakuwa ni kalanga. Ilishakuwa sa vile kalanga. Ile njo kutayala jenamu hivi. Ule mutayala umu. Jenamu iko inayala. Na haitayala ile gisi batu biko wanaingia njo gisi inafunguka. Batu wanaingia kama usiku na mchana. Unajua mamilioni ya watu walikufa. Mamilioni ya watu ilikufa, batu walikufa, batu walikufa leo. Ukiangalia dunia mzima benye banangukia kule jehenamu. Akose bote kama kulikufa batu milioni 5. Maana kunaweza kuwa umoya njo aliingia mbinguni. Me bote biko wanaangukia mule. Biko wana joy, wanaingia, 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 wanaingia. Na sasa wanaingia kijehenamu kenyewe hakiyale. Kiko kinakomola tu, kinakomola tu, batu waingie mule ndani. Usikue katikati ya wale watu kwa jina la Yesu Kristo. Usiingie kwa wale watu wenye walishakutaniwa kule kwa jina la Yesu Kristo. Katala, kamata décision. Ba mama, sikia kenye kiko kinapeleka ba mama kuzimu. Ni vya mingi sana, njo ba mama. Kama hatutakuwa be careful, kama hatutakuwa makini kama nyoka. Juu ya nini Biblia inaandika aseme muwe makini kama nyoka? Maana yake anajua kama ukitereza tu kidogo unaingia. Njo maana aliandika ile verse. Akasema, anasema se muwe makini kama nyoka. Juu alijua ni mterezi tu kidogo unaingia milele na milele unapotea. Ba mama, Benye banaolewa, bafie benye bayaolewa, na benye biko bananyonya, na batoto biko bananyonya, biko banafanya kitendo kya ndoa, na batoto ba miaka 5, na ba miaka 10, ba miaka 6, bazee ya miaka 80. Hii miaka ya busharati ya leo ya kitendo kya ndoa, hakuna bazee, hakuna bajene, hakuna batoto. Batu yote balisha kuwa sa vile pepo ilisha bakamata ya bumbaraga, ya bumalaya, pepo ya uzinifu, pepo ya usharati inaingia mpaka na benye biko bananyonya. Ile batu wataingia. Batu, Mungu akusaidie usiingie, usikue mwa bale benye walizaliwa siku ya ubaya, usikue mwa bale benye waliumbwa siku ya ubaya. Mungu akubariki sana. Uko na neema kwa maana leo unapumua, uko unasikiliza neno leo, uko na neema. Benye biko kule biko natafuta kutoka, hakuna mwaye tena. Mais wewe ungali unapumua, mwambie Mungu merci. Baba, nina surrender leo, ninatubu leo Bwana, ninaacha kila kitu. Sikia niwaambie, bamama bote, bamama bote na mie ndani yabo, kila mama mwenye anafunga uzazi hatamuona Mungu. Mutasema maneno mingi, mama nasema mie nitawaambia tu, mwenye anapenda kusikia sikie. Mama mwenye iko anafunga buzazi njo ya kwanza. Oh, nilishakuwa na batoto 10, naenda wanifunge buzazi. Oh, nilishakuwa na batoto 20, naenda banifunge buzazi. Sitaki batoto mbili, sitaki batoto tano, nataka tu batoto bawili, nafunga buzazi. Kila mwenye ashaenda kwa hospitali wanamfunga buzazi. Na wengine biko wanatafuta batoto. Na wengine biko wanatafuta batoto. Mais weye Mungu anakupatia mayai mutumbu, unajiona kingi, unajiona sasa ulijiumba. Mungu anasema miili yenu sio mali yenu. Sio mali yenu wenyewe. Mais unaanza kujifanyia vile unataka. Kama tu unajua ulishafunga uzazi, mie ninakushauri kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushauri kwa upendo wa Yesu, kwa upendo wa Mungu, ninakushauri uende kwa hospitali bakufungule. Uende kwa hospitali bakufungule. Lakini toa sadaka, toa cha kumi, toa cha kumi, toa sadaka, imba gisi unataka, kuwa useme kwa lugha gisi unataka, utabiri gisi unataka. Kama balisha kufunga tu ile fasi, ukaenda kule bazungu bakakufunga ile fasi. Juu wale bazungu njo wenyewe balikuumbaka. Sasa balikuumba, wewe ukaenda usema, "Bazungu, muliniumba, munifunge sasa ile fasi yenu." Anasema yeye akifunga na hakuna wa kufungula. Akifungula, hakuna wa kufunga. Lakini wewe unafunga. Anafungula mzazi, wewe unabufunga. Utatoa hesabu. Anasema yeye akifunga, hakuna mwenye anapasha fungula. Na akifungula njia, kusikuwe wa kufunga. Ulishafunga buzazi, si vile? Utaenda jehanamu na masadaka yako. Zarau sauti leo, lakini sauti yenye Mungu alipenda usikie magharibi ya leo. Wende bakufungule. Juu hauwezi jifungia njia yenye Mungu alifungula. Na kama unaifunga, unafunga njia yako ya mbingu. Unafunga njia yako ya mbingu. Hautaona Mungu kama hautapenda kurudia kumwambia banduku, hata itakukosti ngapi. Wende pana franga kwa hospitali, juu utashangala hakuna mediketi ya kufungula buzazi. Kama ulishakaifunga, hakuna mediketi ya kwenda kufungula buzazi. Wende toa franga yako kule. Kama utabakia mudeni, uko unalipa kidogo kidogo, mwambie munifungule. Juu kama bakufungula, wewe bakia tu na uko unalala, unalamuka, unajua hata niko natembea, hata kama nishakuwa hivi. Ujue kama ukikufa tu pumuzi inaisha bu, gari ukifanya accident, ukigonjwa pressure, ukigonjwa vitu gani, ujue ukikufa, benye watakupeleka ni njia unaenda potea milele. Juu Mungu alishakwambia yeye akifunga na anafunga. Akifunga njia hakuna kufungula. Na akifungula kusikuwe wa kufunga. Sasa Mungu anakufungula njia. Unajua bangapi kwa wanalia watoto? Unajua bangapi wanafungwa matumbo? Soma kitabu cha Samueli. Soma kitabu cha Samueli usikie, sitakuwa mrefu. Sitaisoma ile vesi kwa maana nikiwapatia ile vesi tutakawia hapa. Ile ni ya kwanza mimi nawaambia, wende fungula uzazi. Mimi ninasemaka tu, mimi natoka, mimi naenda. Sawa, ulishakufia kule kwa hospitali yako, unafanya maaksida kule, mimi sitakuwa. Utajikutana kule na malaika huko wa giza kule, watakukamatia kule, utashangaa. Njo nilikuwa nasema kujikatala. Kujikatala. Oh, napenda watoto wawili, napenda watoto watano, napenda watoto wa sita. Ndazala kila siku. Niko na kizazi kia makaribu, nazalaka kila mwaka, nazalaka kila mwaka. Mungu njo alikufanya uzale kila mwaka. Mungu njo alikufungula. Kuko mtu anazalaka batoto, mtoto moya, kisha miaka 10 anakia pata mwingine. Na haiko yeye njo anapenda. Mungu njo anapenda. Sasa Mungu alipenda wewe akupatie kila mwaka, kila samedi uzale mtoto. Wewe unasema nitafunga. Nitafunga. Mitego ya wazungu, mitego ya shetani. Anawaletea, anawaambia tutafunga. Shetani, nyoka ndani ya shamba la Edeni. Nyoka ndani ya shamba la Edeni. Angala anadanganya tu wamama. Angala anadanganya tu wamama. Mkuye tuwafunge. Mkuye tuwafunge. Mkuye tuwafunge.
Banakamata Biblia wanaigeuza. Mungu anamwambia yeye akifunga na anafunga, akifungula anafungula. Shetani aseme bongo, mkuye mimi batusie tuwafunge. Muko mnaenda kwa hospitali banabafunga. Ndakuwa na watoto ba mingi. Kizungu mafiere, kizungu mafiere, kizungu mafiere kitawapeleka kufasi ya kupotea. Kitawapeleka fasi ya kupotea. Zala 50, zala 60. Oh, nikizala sana mwili yangu itaribika, mwili yangu itaribika. Bengine banakatala kunyonyesha na watoto. Asa nikinyonyesha maziwa yangu itaanguka, maziwa yangu itaanguka. Nikizala sana bwanangu atanikatala, nikizala watoto tano mwili itashuka, bwanangu anatongoza, mimi nazeeka. Unakuwa ile yote ni masauti ya shetani. Ile yote ni masauti ya nyoka shamba la Edeni. Ile yote ni masauti ya shetani ndani ya shamba la Edeni. Anabadanganya, anamwambia mfunge mzazi. Ungali unamsikiliza nyoka. Ungali unamsikiliza nyoka. Lakini ukisikia ile story ya shamba la Edeni, unasema huyu Eva naye bwana. Aye tu alitikaka nyoka mudanganye. Si uko anakudanganya na wewe. Mkishasikia tu ile story aseme aye alitikaka tu akudanganya. Si mko mnaitika. Hamko mnaitika, si mko mnaenda kule. Asi unataka mwili yako isimame saa ya mtoto, haupendi kuzeeka. Ukizala kila siku, mimi niko na kiuno ya nikizala kila siku ndazeeka. Ase usizale weye. Uko unazala zala aye kila mwaka. Batu banakuwa banakusabilia watoto. Batu biko banakuhesabilia watoto. Aseme unakuwa na watoto sita mwa hii mwaka tu. Miaka 5 na watoto 5, miaka 6 na watoto 5. Utatoa hesabu. Kama wewe ndio ulifungulaka ile njia, kama wewe ndio ulifungulaka ile njia, uende funga hayo. Utashangaa unafunga njia yako ya mbingu na masadaka yako na kuimba yako na kumtumikia Mungu, utaenda jehanamu. Kwa maana anasema nini tukisoma kitabu cha Yakobo? Sitaki kubabia mbali, tutasoma kwa nyuma. Hii ni mavesi ndaisoma nyuma. Mwache niongee kwanza, kisha tutasoma nyuma, njoo mtakuwa mnajua. Nikisoma mimi nawakumbusha, nikisoma mimi nawakumbusha, mtajua niko nasema nini. Biko wanakuhesabia tena ile masauti ya pembeni ya marafiki yako. Aseme ye, batoto tano, unakuwa na batoto tano sai, unakuwa na batoto sita sai. Wewe utazeeka weye. Bwana yako ataoa. Ona kisu ulishakuwa. Batoto tano tu, mtoto mdogo ngali mtoto mdogo unaanza zeeka hivi. Sauti ya nyoka. Ile ni sauti ya nyoka. Hapana kwa mnakubali kila sauti. Hapana kwa mnakubali kila sauti ya watu wanabambia. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Jifunze kusikia vizuri vya Mungu. Sauti ya Mungu iko katika Biblia. Utasikia sauti ya Mungu katika Biblia. Na ukikuwa na neema mwambie Mungu, sema na mie, niko na masikio yangu inasikia Bwana. Sema nami nisikie. Lakini Mungu unasikia masauti za watu, funga uzazi. Mungu akubariki mjakazi wa Bwana. Mungu akubariki Mama Clemence. Karibu dada, karibu, ubarikiwe sana. Rita, Mungu akubariki. Karibu Rita, karibu. Karibu dada. Njoo maana nitakwambia mkwe hange na masauti ya batu. Masauti ya batu biko wanabadanganya. Mungu alikufungula ile uzazi. Fuzala zala mpaka uyanze dunia, mpaka Mungu yeye atasema break. Na kama unaona unakuwa na watoto sita na unaona hautaenda kunya dawa, sikia nikwambie. Sikia nikwambie venye utafanya. Sikia nikushauri venye utafanya wewe huko unaogopa kuzala. Sikia nikushauri venye utafanya. Wewe unasema nishakuwa na watoto wengi. Nishakuwa na watoto wengi. Bengine nasema hawa watoto ndabakulisha nini? Sina vya kuwapatia. Sina vya kuwapatia. Ndabakulisha nini? Sina vya kuwapatia. Watasoma nini? Tunazala watoto wetu njoo mafiere ya watu mu manyumba. Tuko tunazala watoto wetu wawili juu tuweze gisi ya kuwakulisha bien, bavale bien, basome masomo ya mzuri. Njoo maana tunazala baba tatu tu anatosha juu tuweze kubalisha bien, bakosi bavale bien, baende kwa masomo ya bien, baende hivi na hivi. Njoo masauti ya batu. Njoo masauti ya batu bana, masauti ya nyoka ndani ya shamba la Edeni, masauti ya nyoka. Unaenda banabatia vya kubatia huku chini, banabafunga makale, banabatia makufuli, banabatia mashene, banabatia makamba, banabatia biote biote vya kuzimu, mashene za kamba banabafunga. Wewe uko unatembea kudunia na uko na mashene na makufuli, balishaka kufunga makufuli, uko prisonnier, uko esclave wa jehanamu. Unapakala makeup, kumbe uko na shene, uko unatembea na shene, basha kufunga na kufuli ya pata hapa, kisha unapitia makeup tu, niko huru. Uko esclave zamani, uko unatembea uko mfulie hai. Sikia nikushaurie, uko na watoto watano. Wewe mwenyewe ushapenda, wewe mwenyewe ushakubali kuachilia kila kitu. Wewe mwenyewe uko unatembea katika njia nyembamba. Nashauria kwa bale benye biko katika njia nyembamba. Bale benye biko katika njia nyembamba ndio benye niko nashauria. Sikia nikupatie shauri, mtoto wa Mungu. Wewe mwenyewe unaolewa, unaenda kwa nyumba, unazala, haupendi kunya dawa. Haupendi kunya dawa.
Haupendi kunywa dawa, haupendi kufungiwa makufuli, haupendi kufungiwa mashene. Sikia nikwambie venye utafanya. We mwenyewe unajua kama we mwenyewe ulishaandikwa mkitabu cha uzima, we mwenyewe uko unatembelea katika njia nyembamba.